Mwenyekiti Mheshimiwa Anastasia Wambura amewasilisha kwa niaba ya kamati na ameainisha mambo mengi sana, kwamba tatizo mojawapo la uvuvi wa Bahari Kuu ni mifumo inayokinzana kati ya kazi za uvuvi wa Bahari Kuu zinazofanywa kupitia Wizara ya Uvuvi kule Zanzibar na huku bara kwa maana ya serikali ya Muungano. Mheshimiwa Kangi Lugola nimemuona yuko hapa ofisi ya Makamu wa Rais. Katika orodha zenu za kero za Muungano, mengine ndo hayo inatakiwa yazungumzwe ili yapatiwe njia bora ya kwenda mbele. Maana matokeo ya kuwepo kwa vitu vya namna hii, Zanzibar haifaidiki wala Tanzania kwa maana ya serikali ya Muungano haifaidiki. Wanaofaidika ni wale wanaopita katikati yetu, na sisi ni ndugu. Kwani tusikae pamoja na kuweka mambo sawa sawa? Hakuna sababu. Lakini eneo hili la uandikishwaji wa meli ambazo zinapeperusha bendera yetu duniani, inafika mahali meli zenye bendera ya Tanzania ndio zinaonekana zina madawa ya kulevya kwenye mabandari ya duniani huko Ugiriki, si Uturuki, sijui wapi. Ni vitu vya aibu sana. Na utakuta uandikishwaji wake ni wa ovyo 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 tu, kwa visenti vidogo sana wanavyopewa wale wanaofanya kazi ya kuandikisha. Lazima maeneo hayo pawe na chombo cha serikali ya Muungano ambacho ndio kitaruhusu wewe kapeperusha bendera ya Tanzania. Kama ni bendera nyingine hakuna maneno, lakini bendera ya Tanzania haiwezekani kila mtu tu anakuwa na mamlaka ya kutoa uwezekano wa kupeperusha bendera hiyo duniani. Kwa hiyo ni moja ya maeneo ambayo ni vizuri yakazungumzwa, yakatuweka sawa sawa.